Ilianza tu kama kadhundo, ka pimples hapa kando. Akatuambia nasikia vibaya, tukampeleka hospitali. Kidogo kidogo ikaanza kufura. Kidogo kidogo tukienda kupima tukaambiwa ako na chuma. Bibi alitoroka na watoto juu ya hali yake. Side moja imeparalyze. Side moja analalia hii pande moja peke yake. Huyu mtu kila wiki anafaa kwenda Kenyatta na thao moja akavurutwe usaa kwa hii kitu. Hiyo ni pesa ana daily. So unaona hizi meno zake zote za mwisho ndio zenye ziko hapa. Si hizi zenye zinakuanga hapa ndio ziko hapa, zote ziko hapa. Alafu hii nini ya juu yote imeteremka chini. Nasikianga tu sad, inaniuma. Inauma sana.
Hata pia mimi wengine wanasema huyo saa anaweza kufa. Saa hii wengi wahesabu mimi kama mtu, wanahesabu kama mtu ashakufa, kwa sababu hakuna sehemu naweza kwenda. Naomba asimame nami na wale wananiona waweze kunisaidia kupata uponyaji katika jina la Yesu. Mungu namwomba anifungulie barabara ya uzima. Sasa Mungu namwomba unifungulie barabara ya uzima nipate uponyaji katika jina la Yesu. Yeye ndio mshindi, yeye ndio mponyaji, na hakuna chochote naweza kufanyika isipokuwa yeye aliyo mbinguni. Acha Yesu aliponye watu wengi. Ee Mungu Baba aliyo mbinguni, simami nami, simamia Julius aniponye. Niko mtenda dhambi, lakini naomba nisamehe.